Mtiriki ulisema sisi ni vichwa ngumu, ni ukweli. Pastor, songa hapa nikuonyeshe kitu.
Tiriki wanapiga watu, lakini ongea. Wanapiga, lakini si ni kweli?
Pastor, niko na ushuhuda.
Ushuda sio kupiga.
Nimetwanga Pastor woi.
Umefanya nini?
Pastor, hadi askari anauliza ni huyu amekutandika, namwambia kwa Kitiriki tukiwa kwa sel. Khandi nubola sa munu bandira khandi ndakukhuya bilayi.
Na ngoja, ngoja. Ulikuwa unapiga watu?
Pastor, kuna mama nilimnyorosha mzuri.
Ulimtorosha nini?
Akanipeleka kwa polisi Thika, Pastor, private, kumnyorosha mzuri mnono Pastor.
Ulimtorosha nini? Ulimnyorosha?
Nikiwa 46 kg nilifanyiwa operation ya matiti Pastor, nitakuonyesha. Pastor, kwenda kwa polisi, polisi nimefika, wananiuliza sasa kati yako na huyu nani ametandika mwingine?
Yaani
Nikasema ni mimi afande. Wakakufa na kicheko. Naambia huyo mwenye nimetandika, handi nuri hata ngone munu nitakunyorosha bule sana.
sasa hiyo unamaanisha nini?
Kumbe askari ni Mluya anasikia. Ukiacha nilale hapa nitakunyorosha mzuri, aidha uhame ama nihame.
Nakuuliza, ulikuwa kilo ngapi?
46 kg Pastor, utaona kwa picha hapa Pastor.
Na ukanyorosha mtu.
Ai. Mama mnono Pastor anatoshana na asha wako mwingine mnono mrefu Pastor. Hey, Pastor tulikuwa tume
Nani ameoa Tiriki? Utanyoroshwa. Okay, nikuelezee kitu fulani. Si kwamba Watiriki wananyorosha watu. Tuko na vitu tunaitanga regional altars, madhabahu ya eneo fulani. Muisraeli ni Muisraeli, wako na madhabahu yao, hata kama alizaliwa wapi, ni Muisraeli. Umenielewa? Muisraeli amebarikiwa hata kama ni jambazi. Unconditional blessing. Muisraeli, okay. Mami, ikiwa uko na madhabahu yako ya kwamba mtoto wa kwanza atakufa na ukaweka hiyo covenant, hata akiolewa Amerika mtoto wake wa kwanza atafariki. So regional altars ni madhabahu ambayo zinatawala eneo fulani. Nitawakumbusha kitu alafu turudi huko. Niliwaambia kuna msimu wa majumba kuporomoka. Mnakumbuka? Saa hizi zinaporomoka kila siku. Lakini miezi miwili minne iliyopita majumba yalikuwa yanaporomoka. Saa hii kila siku zitaporomoka hivyo. Ikiisha ni msimu wa watu kukufa maji. Mara wamekufa Lake Victoria, wamekufa feri, wamekufa mtoni. Ukimaliza hiyo ni msimu wa watu kukufa barabarani. Ukimaliza hiyo ni msimu wa ndege kuanguka, sababu those are seasonal attacks na ziko na sequences. Ikifika wakati huo it is planned. Ikifika mwaka fulani, baada ya miaka mitatu, ndege yatakana ianguke Afrika. So ile roho itapita. Okay. Mimi nikiota ndoto kwamba nitakuwa mgonjwa, siwezi nikajiombea peke yangu. Nitajiombea, niombee mke wangu na watoto na watendakazi na washirika na wageni na wagonjwa na wote wanaofanya kazi hapa. Nisipofanya hivyo, nikijiombea mimi, mke wangu atakuwa mgonjwa, sababu ile roho, ile mishale iliyokuja umeiepa, si ndio? Itapata huyu mtu, itapiga vibaya. Juzi nikiwa Kongo nikaona maono kwamba kitu kimetoka juu kikaanguka. Punda imeanguka, ilikuwa imebeba gunia za mchanga, imebeba sio gunia, inakaa kama tipa ya lori ya mchanga, lakini iko kwa punda ikaanguka. So mimi nikajiombea huko Kongo, nikaombea familia yangu, nikaombea washirika, watendakazi, wageni wote, nikaombea contractors wote. Nilipofika hapa, nikiwa pale mahali tunajenga petrol station, nikiwa hapo ndani naona watu wanachungulia nje. Tipa nyingine imetoka kwingine, sio kwa hawa ma contractors wangu. Ikifika hapo imepindukia hapo ikaanguka hapo. Nikamwambia OCS tulikuwa na yeye, nikamwambia Hao watu walioko hapo wote hakuna mtu yote amekufa. Nenda utanithibitishia. Niliona hiyo kitu nikiwa Kongo, niliombea na niliona huyo mnyama aliamuka tu hakukufa. Wakienda huko wanakuta dereva na conductor wako hai, hawakukufa. So that was a missile imerushwa. Ukiwa unaona roho imetumwa kwako ya kansa, ukaiombea wewe ikaisha na ukasahau mtoto wako. Cha. Sasa unakuta contractors wote magari yao yako sawa, lakini huyu mwingine amepita karibu na New Life, ile roho inatoka inaacha New Life na hasira, inapiga mtu yeyote tu, inapiga mtu yeyote. So ni attack ilitumwa New Life, ikaepa. Ikishaepa inaenda kupiga mahali pengine. Okay. So ukienda kuoa, ushawahi kusikia mtu anasema kabila fulani haioleki? Hao watu au mabinti si wabaya. Uzao wa kina Sara si wabaya, ni ile madhabahu ya utasa ndio inawafanya wako na shida. Sasa Mtiriki si mbaya, wako na madhabahu ya ngumi, tandika mwanaume mpaka kae chini. Mtiriki akona, mwanamke Mtiriki akona hasira nyingine ambayo si nzuri. Wavulana kutoka Ubaluyani, vita vyao ni panga na rungu na visu peke yake. Na mtu akipita ujana bila kuvuta bangi, nenda uchinje kuku, fanyeni sherehe. Kuna mtu anatoka Western anajua naongea ukweli. Wanavuta bangi, wanakunywa bangi, wanajifukiza na bangi, wanaweka bangi kwa maji wanakunywa kama chai, wanaweka bangi kwa uji. Mtu anatoka Western anajua hiyo. Kwingine hawajui bangi inatumika hivyo, lakini Western sasa unakuta hiyo huwa ina facilitate ile roho ya vita. Huwa wakienda vita unasikia mtu amechukua panga amekata kata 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 kata, alafu anaenda police station, anaenda na panga anaweka hapa, alafu anasema nishaua mtu, nendeni mchukue. Na ukimuuliza hajui kwa nini ameua mtu. Ni ile madhabahu ya that region. Ukienda sehemu za Ujaluoni watu wanapenda wake zao, lakini ukipata Mjaluo mwaminifu kwa mke wake, shukuru Mungu ameshuka asubuhi. Haoni skati ikipita akaacha. Kuna mtu ametoka huko, ni kweli, lakini haoni skati ikipita. Anapenda mke wake, anamnunulia hata redio ambayo inatoshana na nyumba, lakini anamwambia wewe iko sumbua nini wewe? Wewe iko kuwa na redio kubwa baby, wewe tulia baby. Ukienda sehemu za Central, msichana akikubali kukaa na wewe, shukuru Mungu. Akiamua kwenda anaenda, na hata usimsumbue, maana kijana wake ataitwa Mwangi wa Shiro. Hana shida. Na kijana akiitwa na jina la mamake hana shida. Ni kweli. Maina wa Ngoshi. Sababu ni madhabahu ambayo iko huko. Makosa sio wasichana. Wewe ukija huku kwetu ukaoa Kimijikenda mkaishi bila kunyongwa usiku, shukuru Mungu. Sababu uchawi ni kipawa huku kwetu. Hivyo inaitwa regional altars or territorial altars. Ziko maeneo fulani, maeneo fulani, maeneo fulani. Ukizaliwa huko wewe jiandae tu. Siku moja dada mwingine nikamuuliza, kwa nini wewe unafanya biashara hivi? Akaniambia, hujawahi kusikia Maina wa malori na mtu anaitwa Professor Onyango. So professor ana manage malori ya Maina. Sababu wao, it is what you own, it's not the title. Umenielewa? Lakini ukienda kwa kina Onyango, it is the title. Those are regional altars. Usipoingoa itakufanya kama mtu wa huko. Si nimesaidia mtu hapo?
Ukitoka katika familia ambao watu wao wanakufa at the age of 35, usiende kumtafuta mtu akuue, kaa tu utakufa. Hata usimwambie mtu huwa tunakufa at the age of 35. Hata usipomwambia mtu, nyumba itaporomoka na wewe relax. Itaua watu watatu, hao wengine wameuawa kwa bahati mbaya. Wewe ndio ulikuwa unatafuta. Unaweza kuta hao watu wote wamepona wewe. Sasa mwanangu, ulimnyorosha huyu. Iko wapi ile picha?
Kuna picha iko hapa, nataka uone.
Wapi? Ile ukiwa na 40 something. Usinipige. Oh, sawa. Wacha tu, siweki kwa TV, siweki kwa TV.
Kuna venye unaweza funika ionyeshe uso na hiyo, kwa sababu wanasema
Titi huwa hatuonyeshi. Ni sawa. Kwa sababu wanasema,
wewe unalipa watu ndio watoe ushuhuda. Sasa nataka kuambia hakuna siku umekuja Tiriki ukaniambia nikuje nitoe ushuhuda. Mimi nakujanga hapa tu.
lakini usipige mtu wakati unashuhudia. Haya, funika hiyo alafu ushuhudie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mercy Ahuta, natoka Tiriki, sehemu inaitwa Cheptulu, lakini naishi Thika. Thika ndio huwa nanyorosha watu.
Na uli
Ushuhuda ya kwanza, Pastor Abrahamic Star, dadangu alikuwa amenyorosha mtu akashikwa,
Haya, vaa vizuri. Okay.
akaenda kwa jela.
Dadako pia alinyorosha mtu.
Akaenda kwa jela. Nikaenda kwake nikamuuliza, ni ukweli umenyoroshana? Akasema eh. Abrahamic Star.
Ngoja, ulienda kwake kwa jela. Ukamuuliza ni kweli ulinyoroshana?
Si niko na prayer cloth na maji tena, niliingia masaa yenye ifai.
Pole pole, pole pole.
Oh, sawa.
Aha.
Bwanangu akaniambia, he, kwa jela hawaendangi tu venye unafikiria.
Nani alikwambia?
Ni bwana yangu pasa, mimi niko na watoto watatu na bwana.
Uko na nani?
Watoto watatu, class 5, class 2 na Ezekiel.
Na Bwana.
Hawako kwa nyumba pastor, saa hii ako na miaka 2. Kako tu kakonde kama wewe Ezekiel.
Na Bwana. Uko na Bwana. Ushawahi mpiga?
Akiwa kwa mpango wa kando. Pastor, hadi ananipeleka kwa mpango wa kando pastor.
Ngoja, ngoja. Endelea.
Pastor, kuna siku mzee wangu alitumia mpango wa kando 11,000. Mimi mpango wa kando 11,000 ni mechanic.
Alitumia nini?
Si kijana yangu anaitwa Emmanuel Firstborn akachukua simu, baba tunataka kucheza game. Akascroll, nikapata message nikaficha. Nikachukua hiyo simu, nikamuuliza huyu ni nani? Akaniambia huyo ni customer KBZ. Nikaenda Truecaller nikapata
Ngoja. Akasema ni customer
KBZ. Nikaenda Truecaller pastor.
KBZ.
Customer wa gari.
KBZ ni nini?
Mpango wa kando. Ameseviwa KBZ, anaitwa Dolphin.
Oh, amesave kama K.
KBZ.
Ehe.
Aya, nikachukua nikaenda kwa neighbor kwa kinyozi, nikamwambia we shika 50 bob nitafutie huyu mtu kwa Truecaller. Nikapata jina yake na ni mwanamke. Pastor, hey, huyo mwanaume angekuwa hapa hata angekuwa ashatoka nje. Tulitandikana kwa kiti mzuri pastor, saa 12 alikuwa amenipeleka kwa mpango wa kando. Tukaendea nguo zake na viatu zake.
Na ngoja, nani anakupeleka kwa mpango wa kando?
Bwana pastor, si ulitupea mamlaka pastor?
Mamlaka ya kupigana.
Si prayer cloth pastor. Prayer cloth na maji ni ya kazi gani?
Ngoja, we, ngoja.
Hey. Iwe pastor iwe. Hey.
Pole ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtoto wangu. Twende pole pole. Ulimnyorosha mpaka akakupeleka kwa mpango wako.
Mzuri kabisa.
Akakupeleka mwenyewe.
Kwa mwenyewe pastor.
Alafu ukafanyaje?
Nilipofika kwa geti nikagonga.
Kugonga, jirani akanifungulia, nikamwambia mambo, nataka msichana mwenye anaitwa Dolphin. Akanifungulia, akaniambia ni ile nyumba. Pastor, nilifika kwa huyo msichana, aliingia ndani na akafunga mlango, lakini ningemtengeneza kama kachumbari pastor. Saa hii ningekuwa kamiti, lakini siwezi kaa huko, niko na prayer cloth na maji.
Okay. Ngoja sasa. Ulienda kwa dadako jela
Nilienda kwa dada yangu jela, alishikwa.
ukamuuliza
Ni ukweli ulifanya Abrahamic Star last, nikafuliza 300.
akasema yeye.
Sunday nikaenda kwa jela 6 ikielekea. Bwanangu akaniambia, inu binjira saa 12 mba. Nikamwambia nataka niingie. Pasa nilipenya tu. Kupenya nikachukua 200, nikaweka na kagamu kauzi kadogo, nikaspray maji, nikamwambia dada yangu umekubali makosa, mbingu kusamee. Niliacha ukiomba pastor kwa screen, Abrahamic Star Sunday. Pastor, dada yangu na nikacommand wiki moja asikae hapa. Alikuwa ameitishwa 60,000. Friday alikuwa kwa mlango yangu. Ametolewa jela bila pesa, bila chochote. Prayer cloth na maji.
Haya, namba 2, ulikuwa na shida ya titi.
Namba 2, nilikuwa na shida ya titi, uvimbe 3, kanza. Hii ikatobolewa, nikafanyia operation private Thika. Rafiki yangu Mumeru anaitwa Mama Roni akaniambia, Mama Manu, sasa wewe si utakufa. Nilikuwa nimekonda kilo 45 pastor. Nilikuwa mtu hata wewe semanga ati
Ni sawa, ni sawa.
Pastor, huyo mama akanisaidia maji na prayer cloth. Hizi uvimbe mbili, nani aende hospitali? Naekewa hapa dawa saa 4 kama ile shindano ya kudunga ng'ombe inatolewa saa 9. Nani arudi kwa daktari? Sio pesa nitume pale na mimi nipone. Pastor, nilipona bila dawa. Pastor, haki mimi nilikuwa nataka uwaonyeshe tu nusu pastor.
Sasa ni sawa, nakuuliza, uliacha kuchapana?
Pastor, hata ni mimi tu nawasalamianga kwa plot, wanasema he, Mama Manu leo amekusalamia ni Mungu. Hata nikitoka naishi mwisho, nikitoka naenda kwa sinki, ngoje tu Mama Manu achote amalize kazi yake ndio tuchote. Ai pastor, tulikuwa tumeoza.
Na
Saa hii hunya bila hii pastor.
ha?
Saa hii tunanukako mzuri. Mimi nywele nilikuwa na box mzuri sana. Kutoka nikujue majaoni nilinyoa hadi saa hii nanyoanga.
Vita vimeisha.
Ai, lakini pastor takikuja wrong side sasa niko na hii.
Ngoja, ngoja. Sikia mtoto wangu, sikia. Sikia. Angalia hapa.
So,
Angalia baba na mwanawe, sikia. Maisha yangu hayana faida msipofanikiwa. Amen.
Amen.
Na ijapokuwa polisi hupewa bunduki, asitumie vibaya. Ijapokuwa Mungu anawapa silaha za kiroho, mzitumie vizuri.
Amen.
Ni sawa? Hii prayer cloth itoe watu jela, watu wapone, ifungue akili za watoto, ndoa zenu zirudiane, mfanikiwe kimapato.
Amen. Amen. Amen.
Lakini msinyoroshe nayo watu. Sawa mwanangu?
Sio kunyorosha pastor. Yaani nikiwa na hasira, niko na mwanya pastor. Nachukua naweka hapo kwa mwanya. Alafu anasema Mama Manu anaekanga madawa kwa mdomo. Saa hii amepotea kwa plot, ameendea madawa kwao. Ngoja tu akuje uone venye atafanikiwa.
Sasa ukiweka kwa mwanya,
Nikiweka kwa mwanya mimi nanyamaza tu, ni kama sasa tuseme pasa hii sasa ni mguka yetu wa mama, tunachonga tu pole pole. Pole pole pastor.
sasa inakufanya upigani.
Pole. Sasa hata nikikutana na yeye, tukikutana na yeye na amenikosea, namwambia Mama Lemio imeisha.
Naomba iwe hivyo milele.
Amen pastor.
Asante.
Pastor, niko na hitaji moja na ndoto moja pastor.
Mungu akubariki.
Kutoka bwana yangu atoke kwa mpango wa kando, aliacha tu kazi peke yake. Hakufutwa, hakufukuzwa.
Na namba 2.
Namba 2 pastor, ushuhuda. Mimi silipangi fare nikikuja, nalipiwangwa tu. Pastor, kuna hospitali moja huko kwetu.
Nani?
Hospitali moja huko kwetu. Hii maji ni kama siafu, na mimi ndio huwa natumwa.
Nini?
Maji ni kama siafu huko. Watu sahii wanapona tu. Sitaitaja pastor. Kuna beshte yangu hapa Mumeru, simjui pastor. Tulikutana tu, akaniambia niliona bwanako kwa TV, lazima utanisaidia.
Meza ya Bwana nalipiwa fare na hospitali nikujie maji. Saa hii tena nimelipiwa fare. Tena kuna ameniambia December ujitayarishe date 2 tunaenda Holy Communion. Alafu pastor ndoto. Pastor, kuna church yenye nashiriki Thika. Kuna siku niliota tumeenda hii safari na basi kubwa. Wakati tulipokuwa tunaenda basi ikazama. Mimi nikarukia kwa dirisha, nikasimama juu ya kamlima na nikaokoa pasta wetu, lakini viatu zake zilibaki kwa bahari. Asante sana pastor, ubarikiwe.
Ulielewa maana yake?
Sikuelewa.
Kuna haja ya kutafsiri kweli?
Nataka kujua kwa nini niliokoa huyo pastor.
Tuombe kwamba isifanyike kitu chochote kibaya kikionekana, tuombe kisitokee, sababu mtakapozama inamaanisha madhabahu itagongwa. Ijapokuwa pasta ataokoka, lakini uchungaji utaisha, yeye na huduma itaisha. So awe ni Ezekiel, awe ni pasta wako, tuombe hayo mabaya yasifanyike, kwa sababu huyo mchungaji ulea watu. Ukiota ndoto babako amekufa, ama ukiona nyoka anamuinda, muue nyoka, usije ukashuhudia jeneza.
Amen.
Alafu mjue pasta akigongwa usifikirie yeye ndiye amegongwa, pamoja na watoto wake wa kiroho. Huwa nasema hivi, najitunza sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya wale ninaowalea. Najaribu kutunza ushuhuda wangu ili nisikuchafue, sababu nimeenda Kongo nikapata watu na hicho kitambara. Advocate wa High Court. Nikamuuliza hii ni nini? Kaniambia nilikuwa na shida ya mgongo nikapona na hii, nilikuwa na shida ya tumbo nikatafuna hii nikapona. Advocate wa High Court. So nikigongwa hata Kongo itagongwa. So najitunza kwa ajili ya watoto wangu.
Amen.
Asante mtoto wangu. Asante. Ukiwaona wengine wanaishi dunia hii, ujue kuokoka kwao kumekombolewa watu 1,000 kwa mwaka ngapi? Huyo mtu akiacha zile njia zake mbaya, every year watu 1,000 wako salama. Kuna kijana wangu mwingine anafanya kazi hapa hapa kwa hiyo garden. Alikuwa ananiambia, "Pastor, nilikuwa naua watu mimi. Ndugu yangu amekufa akiwa jambazi, dadangu aliuawa na bwanake. So mimi nilikuwa naua watu, nilichinja mtu mwingine Lake Naivasha, huyo nimemuua. Alafu na wengine nimewaua tu. Polisi wananishika wananiacha, lakini naua tu." Saa hii haibi, haui, anafanya kazi yake hapa. Kama huyo Yesu ni mbaya, situmwabudu tu. Karibu mama. Amujuani